Nimeona wachambuzi wengi wasiojua mpira wanachambua Yanga, wanasema zimebaki pointi 4, sisi twende robo fainali. Hawa hawajui mpira. Ukweli ni kwamba zimebaki pointi 3 na magoli 4, Yanga iende robo fainali. Yaani maana yake tukishinda goli 4 kesho, tukishinda goli kuanzia 4 kesho, maana yake Yanga moja kwa moja imekwenda wapi? Robo fainali. Tukienda Misri, presha ya kufuzu inakuwa tumeshaimaliza. Kwa hiyo kesho ni siku muhimu kwa klabu yetu kwenda robo fainali. Sisi tunaposema goli kuanzia 4 tunaamini inawezekana. Uongo kweli? Uongo kweli? Msimu huu peke yake kuna timu 7 tumeshazipa mkono, timu 7. Mtataja moja baada ya nyingine. Kuna timu 7 tumeshazipa mkono msimu huu. Tunapozungumza tuna uwezo wa kumpiga nyingi Mwarabu kesho. Wao jamaa zao, wake zao na watoto wanajua huu ni ukweli. Yanga hawatanii. Wa kwanza tulimgonga 5 Asas kwenye michuano ya kimataifa, mnakumbuka? Sasa ninapotaja timu jina, nyie naomba muitikie kwa mikono kuwa juu, yaani ujumbe ufike. Tulianza na Asas akamchukua mkono. Namkumbuka Asas? Namkumbuka Asas. Tukatoka tukamfuata KMC akachukua 5. Namkumbuka KMC? Baada ya KMC wakaja maafande wa JKT na wao wakachukua 5. Wakachukua. Tukatoka hapo tukavuka maji, tukasema hii huduma isiishie bara, iende na visiwani. Kule kuna timu inaitwa Jamhuri, nayo ikaichanganya ikachukua ngapi? Ngapi? Tukarudi hapa, kuna kombe likaanza linaitwa kombe la Azam. Tukasema huku nako ujumbe ufike. Ikaja timu inaitwa Housing ikachukua ngapi? Ngapi? Hatujakaa vizuri, kuna maafande wengine wa polisi wakatiza mbele na wao wakachukua ngapi? Ngapi? Sasa huyo ni wa sita. Wa saba, wa saba, wa saba, wa saba alikuwa akagomaja sana, akajichanganya Novemba 5. Mai wetu akachukua ngapi? Mai wetu akachukua ngapi? Naomba kwa sauti ya juu tumwambie Mai tumekumisi sana. Mai tumekumisi sana. Turudie Mai. Mai. Tumpige mabusu Mai wetu. Tena ya pili, tena ya nne, tena ya tano, tena. Mai tumekumisi sana. Hiyo ilikuwa timu ya 7 kuchezea kiganja msimu huu. Kwa hiyo tukiwa tabulele tabulele Mwenezi, hii mvua inatukumbusha mbali.
Naam, hebu tukumbushe.
Hii mvua inatukumbusha mbali kweli kweli. Tuliamka Novemba 5, mvua kama hii, wakasema Yanga hatoki. Kilichofuata tukawanywea supu asubuhi. Walisema kwenye mvua Yanga hachomoki. Kilichofuata tukaweka mabango nchi nzima. Walisema Yanga hachomoki. Kilichofuata wakaenda kufanya mkutano mwingine wa kutafuta viongozi wengine. Kwa hiyo mnavyoona mvua, kumbukeni Novemba 5. Na kwa kuwa kesho tuna shughuli na Waarabu weupe na Waarabu weusi tunawajua, basi wao na wenzao kesho mvua hii itawakumbusha Novemba 5. Kwa kipekee kabisa nianze kwa kumshukuru meneja wa stendi yetu ya mabasi hapa Magufuli. Nimeambiwa meneja ni mwananchi.
Na jambo moja ambalo naweza kumhakikishia meneja, timu ndogo zimekuwa zikija hapa kwa ajili ya kufanya hamasa, lakini leo umeiona timu kubwa ikija hapa Mbezi kufanya hamasa. Sio tu sisi tumefurahi, mpaka madereva na abiria pia wamefurahi, timu kubwa imekuja hapa. Tumpigieni makofi mengi meneja pale. Lakini pia viongozi wangu wa Young Africans wa matawi tofauti tofauti ambao tumekusanyika hapa tukiongozwa na tawi letu la wakali wa Magufuli Bus Terminal, ambao kauli mbiu yao inasema ukiona manyoya, ukiona manyoya. Sasa inaturudisha mwanzo, ukiona mvua mvua inatukumbusha mai wetu hii. Niwashukuru sana wanachama, mashabiki kutoka matawi mbalimbali ambao tumekusanyika hapa leo Mbezi kwa ajili ya kufunga hamasa yetu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Belouizdad. Jipigieni makofi sana wanayanga wote ambao mko hapa. Kesho ni Pacome Day. Na nikisema Pacome Day mnamalizia kitaalam zaidi. Pacome Day? Pacome Day? Waarabu wanajua wataalamu wa mpira nchi hii ni sisi. Kumpiga mtu goli kuanzia 4 kuendelea. Tungekuwa hatujafanya hivyo, wabwekaji wako wengi wangeanza kubweka, Yanga waongo. Lakini si unaona mji umetulia, wanajua tunaiweza hiyo kazi na tuliwafanyia wao. Kwa hiyo Mwarabu naamini waliompokea wameshampa na salamu. Yanga anatafuta ushindi mkubwa kwako, na inshallah tutaupata ushindi mkubwa kesho pale Benjamin Mkapa. Mkiona mchezaji mbishi mgumu, jeshi yao yao amekwenda saluni kupaka bleach, mjue kesho kazi ipo. Yao aliingia saluni akamwambia, wewe kinyozi usinicheleweshe. Kachukua kopo kajipaka katoka. Mwambia nina kazi ya kwenda kuwapambania wananchi. Djigui Diarra hakuna kuchelewa. Kachukua na yeye kaweka. Master Key Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, mwamba kweli kweli, naye akapiga bleach yake. Hivi ninavyozungumza na nyie, tayari kuna wachezaji wengine wameshapaka bleach, ila sitawataja hapa, nataka tufanye surprise baadaye, mtaona picha zao. Wamepaka bleach asubuhi ya leo. Wameambia mwenyekiti, kesho wakija walau Benjamin Mkapa, kuanzia golini namba 11 mpaka jukwaani ni bleach kwenda mbele. Wanangu mliopaka bleach pigieni makofi. Sasa hiyo tumefanya mahususi kwa ajili ya kumsindikiza na kumheshimisha profesa wa mpira Pacome Zouzoua. Makofi mengi kwa profesa. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana magoli 3 kwenye michuano ya kimataifa. Kule Champions League ana magoli 3. Na tumewambia ndugu zetu, mwenye anayeongoza ana goli 4, Sankara Karamoko ameshauzwa Ulaya huko. Kwa hiyo kama Sankara ameondoka, nani anaongoza? Nani anaongoza? Hiyo wanataka hawataki. Pacome kwa waliobakia ndio wana magoli mengi kuliko wowote wale. Profesa wa mpira, makofi kwa profesa wa mpira. Tulianza kumheshimisha Maxi Mpia Nzengeli, tukaja Stephane Aziz Ki, tukaja kwa mwanajeshi beki la Afcon Ibrahim Bacca kwenye Baka Day, tukaenda kumpa maua bosi wetu GSM Day, tumerudi kwa Pacome. Niwaombe mashabiki wa Young Africans, Kama kuna kitu wachezaji wanakifurahia mno ni sisi kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa katika siku muhimu kuwashangilia. Kesho nimewaambia sio mechi, kesho ni vita. Kesho imeshatoka kwenye levo ya mechi. Mechi wanacheza timu nyingine. Sisi Yanga kesho ni vita. Na kwenye vita hakuna kucheka cheka. Na ndio maana nikamwambia rais na kuomba kesho tusiwe na DJ, tusiwe na msanii. Burudani tutaipeleka wenyewe wana Yanga, mtaruka mule ndani mwanzo mwisho. Kwa hiyo hii vita ili tuishinde lazima tuwe kwa wingi Benjamin Mkapa. Leo nimetoka kuwakumbusha asubuhi mechi ya Yanga na Mazembe. Mnaikumbuka ile mechi? Mnaikumbuka mechi ya Yanga na Mazembe? Dakika 15 mtu shachukua kamba mbili. Ilitokana na nguvu kubwa ambayo tuliingia nayo tukaenda kuwashangilia wachezaji. Tukairudia hiyo kesho, Mungu akijalia. Mnakwenda kuirudia kesho, ndio? Tukairudie kesho. Sasa hivi tayari tiketi za VIP. Nichukue fursa hii kwanza kuwatambua wadhamini wetu wa klabu yetu ambao tumeambatana nao kuja hapa kwenye stendi ya Magufuli kwa ajili ya kufanya hamasa. Kwanza tunao rafiki zetu wa pikipiki za Hero. Naomba hapa mbele wadhamini wetu kutoka pikipiki za Hero mje. Naam. Wapishe bwana. Sasa huyu msaidie kupanda. Njoo njoo. Hero. Hawa Hero wameipatia klabu yetu kiasi cha shilingi milioni 300 kwa miezi 18 tu. Wao Hero wanaamini wamekuja kushirikiana na club namba 1 Tanzania. Jukumu la kuwathibitishia hili ambalo wanaliamini lipo kwetu sisi wanayanga. Sisi tuna jukumu la kuunga mkono na kuanzia sasa hivi mwananchi ukitaka kupanda pikipiki unapanda Hero. Ukitaka kupanda pikipiki unapanda. Ukienda kituo cha bodaboda kama sio Hero usipande, kama sio Hero bodaboda dereva timamu yuko Hero. Ukipanda kwengine usitulaumu. Tunaamini madereva bora wanafanya kazi na Hero, na hao madereva bora ndio watampakia mwananchi kwenye safari zake. Tupige makofi kwa Hero. Nikisema pikipiki mnasema Hero. Pikipiki, pikipiki. Kama huna hata nauli, ukiikuta pikipiki ya Hero isimamishe. Waambie hii ni pikipiki yetu, wewe nipandishe, tutalipana baadaye. Hero hawana baya, Hero hawana baya. Tunawashukuru sana viongozi wetu kutoka Hero, na kwa dakika moja kama kuna mwakilishi ambaye ameandaliwa kuja kuzungumza aje wasalimie wananchi na atueleze mambo mazuri ambayo Hero tuko nayo. Karibu. Njoo katikati.
Wananchi, wananchi oe! Pacome Dei oe! Kwa jina naitwa Nora, natokea kampuni ya Hero. Mimi ni sales officer. Tunawakaribisha sana kwenye kampuni yetu ya Hero. Hero ni pikipiki nambari 1 duniani jamani. Karibuni sana mjipatie pikipiki hii. Wese kiduchu, nduki ndefu. Nikisema Hero mnasema Hunter. Hero, Hero. Karibuni sana na asanteni sana.
Asante sana madam. Madam kapendeza hajapendeza? Madam umepoa. Kasoro kitu kimoja tu. Nini? Kasoro nini? Madam umepoa, kasoro bleach tu. Sasa waahidi wananchi hapa, kesho utakuja Benjamin Mkapa ukiwa na bleach. Waahidi hapa.
Nawaahidi kesho tutakuwa pamoja na sasa hivi nikitoka hapa naenda kupaka bridge.
Sasa wananchi ambao tuko hapa bado hatujapaka bleach. Tunaye ndugu yetu Petit Mani wa Kuache Rasta Msafi, yuko na watu wake hapa. Petit yuko wapi nikuone hata kwa mbali? Petit yuko pale, huyo hapa. Wananchi wote ambao mnataka kupaka bleach leo hapa Mbezi, Nendeni kwa yule bwana, ni bure kabisa, haulipi hata shilingi 10. Paka bleach yule pale, Rasta msafi, so njoo mbele, njoo mbele, njoo. Viongozi wa hilo, endeni mkapumzike sasa. Njoo Rasta. Huyu ndiyo mwananchi ambaye amejitolea kuipendezesha Dar es Salaam. Kila mwananchi ambaye anataka kupaka bleach siku ya leo asogee pale kwenye tenti, anakwenda kupaka bleach bure kabisa.
Na kesho pia.
Lakini pia tuwaambie ndugu na jamaa ambao hawakuja hapa, kesho kuanzia saa 12 asubuhi mageti yote ya Benjamin Mkapa huyu bwana ameweka vijana wake. Ukitaka kupaka bleach unapaka bleach, unaingia ndani. Tunataka Waarabu kama wamedanganyana, wakija Dar es Salaam waje kumkaba Pacome, kesho wakute Pacome 60,000 tunawasubiri pale ndani. Nakushukuru sana Petima, shukrani sana. Lakini pia tunao wadhamini wetu wengine ambao hawa wa kipekee kabisa waliiona hamasa ya Pacome Day na wakatoa fedha kwa ajili ya kudhamini hamasa hii. Benki ya CRDB tuko nao hapa. Kama kuna mwakilishi kutoka benki ya CRDB ningeomba aje hapa mbele, na naomba wananchi mwapigie makofi mengi sana CRDB.